Mtazamaji wa TBC2, tupo bungeni Dodoma. Mimi naitwa Haja na tumekutana na Mheshimiwa Hamisi Taletale, Mheshimiwa mbunge. Habari yako mkuu?
Salama kabisa, alhamdulillah.
Wema.
Tunashukuru Mungu.
Naam, hongera sana Mheshimiwa Taletale. Tunaona jimboni kwako mambo yanaenda. Siri kubwa ya wewe kufanikisha miradi mbalimbali katika jimbo lako ni ipi?
Siri kubwa ni kupata rais mwelevu, msikivu na mjua shida za wananchi. Kwa hiyo siri ya mafanikio yangu ni Mama Samia Suluhu Hassan. Sina lolote la kutamba.
Sawa, toka umeingia mpaka sasa hivi kuna mabadiliko gani ambayo we moja kwa moja umeyafanya na ukisimama unajivunia kwamba okay, Morogoro pale imefanya 1 2 3?
Mabadiliko makubwa, mabadiliko makubwa, na tunaweza kusema tumeacha alama kubwa mimi na Mheshimiwa Rais. Cha kwanza kubwa mno kumtua ndoo mama kichwani. Kwa mfano mradi wetu mkubwa wa maji wa Morong'anya unakwenda kusaidia zaidi ya vijiji 20, mradi wa bilioni 23 na ambao umeletwa na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia barabara yetu ya Ngerengere Kidunda imekwenda kumalizika yote, haijawahi kuguswa over 20 and 15 years, haijawahi kuguswa, inapitika huko pia.
Na nimekusikia wakati tuko pale ndani bungeni ukiulizia kuhusu hiyo barabara, imefikia hatua gani sasa hivi?
Barabara yetu ya Ngerengere Kidunda bado ipo kwenye TARURA hivi, hata tunaipambania iende TANROADS, lakini bado sasa hivi ni nzuri tena. Zamani ilikuwa huwezi kwenda bila kwenda na mahicha yale makubwa yale maecha, lakini sasa hivi na IST unafika. Lakini acha hivyo, ilikuwa mtu akipata habari ya msiba akiwa Matuli, Mkulazi ni mpaka barua, lakini sasa hivi tumepeleka mnara. Mheshimiwa Rais ametuletea mnara pale Matuli. Tulikuwa kuna mti wa ajabu mkubwa, ushawahi kuona kwenye mitandao, umeshakatwa sasa hivi kuna mitandao, kuna nini. Lakini kikubwa mno kwenye kata ya Mkulazi hakukuwa na kulikuwa na shida ya huduma ya afya. Mheshimiwa Rais ametuletea kituo kabisa kizima kizima cha afya kwenye kata ya Mkulazi, ambao Mwenyezi Mungu akutusimamia mpaka mwezi wa 8 wa 9 kinaanza kazi. Hajaishia hapo. Tunapata zahanati kwenye vijiji. Tulikuwa kwenye kata ya Kibuko hakukuwa na shule kabisa ya sekondari. Mheshimiwa Rais ametuletea pesa kuleta shule kabisa ya sekondari kata ya Kibuko. Kwenye nilikuwa na shule ya sekondari Nelson Mandela pale Mkambarani, lakini vile vile Mheshimiwa Rais ametuletea sasa hivi tuna boarding school pale, ametuletea mabweni mawili, tuna boarding school. Shule ya sekondari Mkuyuni ambapo ni nyumbani kwetu kule, kulikuwa kuna bweni moja ambalo nimelikuta, lakini Mheshimiwa Rais akanipa mabweni mawili. Kwa hiyo tuna mabweni mawili na lile bweni moja kuta mabweni matatu. Kwa hiyo sasa hivi watoto wanakuwa wanabaki pale na ufaulu kidogo umeongezeka, tunashukuru alhamdulillah. Shule ya msingi Kiloka ndipo niliposoma mimi, ilikuwa hali mbaya. Juzi wadau wa CRDB wakanisaidia nikapata madarasa mawili. Naendelea kupambana na tunashika kila sehemu. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameachia vitu vingi, basi hata wadau wanakuja kirahisi kutusaidia kwenye jimbo letu. Alhamdulillah. Umeme vijiji vyote sasa hivi vina umeme, tunashuka chini kwenye vitongoji. Kwa hili ni jambo ambalo ukiniambia ukisema lile swala la zamani lile, tueleze siri ya mafanikio yako. Mimi nasema sio siri, ni Samia. Samia peke yake ndio akiwa na CCM tunaongeza fresh mchana kutwa.
Mheshimiwa Taletale, unaonekana una karama ya uongozi. Umeanza kuiongoza lebo ya WCB, umeifikisha pale sasa hivi kubwa zaidi, wasanii ambao wanaiongoza Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Bahati nzuri pia umekuja kwenye ubunge, tukutegemee kwenye ngazi zingine kubwa za uongozi nchini Tanzania kama vile waziri na urais pengine.
Alhamdulillah, kila kitu anaandaa Mwenyezi Mungu. Mimi dhamira yangu kubwa ni kusaidia Morogoro Kusini Mashariki. Nimeenda kuomba ubunge nisaidie Morogoro Kusini Mashariki. Hayo mengine yanaletwa na Mwenyezi Mungu. Chochote kitakachokuja nitakipokea kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuwa amenipa, lakini siwazi chochote zaidi ya kuwaza ubunge. Yaani kama kuna mtu anawaza ubunge pekee ni mimi, na nawaza 2025 nirudi. Inshallah Mwenyezi Mungu atanisimamia, nitarudi kwa kishindo.
Unawezaje kumanage majukumu yote mawili, kusimamia wasanii wakubwa pamoja na kuendesha shughuli zako za ubunge jimboni?
Nimezichanga karata zangu vizuri, kwa hiyo zina flow kama vile nilivyopanga.
Watu wanakutazama na wewe ni kioo kwa vijana wengi sana, unawaambia nini kupitia TBC2 sasa hivi hapa?
Kikubwa namwambia nidhamu ndio inamfikisha mtu kila anapoenda. Nidhamu na uaminifu. Nimefika hapa kwa sababu ya kuaminiwa na watu, lakini pia nimetengeneza uaminifu mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nidhamu ya kila jambo ndio inakufikisha kila sehemu. Ni hilo tu, sio miujiza, nidhamu.
Kwanza na niwapongeze TBC. Mwanzoni walikuwa wana kuja kwenye kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii kabla hawajatoka, tulikuwa tukiongea sana na nimeona mabadiliko makubwa sana na investment kubwa sana imefanywa na TBC, na sasa hivi imeongeza usikivu mkubwa kama TBC as a TBC.
Sawa mheshimiwa, tumalizie na hili. WCB tuna misi msanii mpya kwa muda mrefu sasa hatujampata mheshimiwa.
Tupo kwenye mchakato. Wasanii wapo tayari na washaanza kurekodi, ila wapo kwenye mchakato wa kufikiria kwamba ni vipi ifanyike, na ni lini tunaweza tukamtoa. Wapo, hatuwezi kusema, it's too early.
Sawa mheshimiwa, naomba
Asalamu alaikum, naitwa Hamisi Taletale almaarufu Babu Tale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki, naangalia TBC2 ya kijanja zaidi. Asante.